Sasa dem anaona ni kama mimi ni ngati ama ni hebu cheki jo, tunalalanga nao dem, inafika nguare narauka, namwambiaje, tebu acha niende hivi nitafute za chai za breakfast na kam.
Eh.
Sasa sijui ni swara ama ni nini, mi naingianga tu hivyo venye nimezoea highway, but hiyo day ilikuwa wrong timing cause nilikuwa na pressure ya udem, naona udem ni kitu siwezi dai anito ndio nimuonyeshe mi yenyewe ni gangster, mi naweza fanya mambo, naweza mweka poa, unaona.
Na kutoke. Eh. Naweza mweka poa.
Ikakuwa rada, nimeingia highway, fika highway tu kaa kawaida, mi uspoti madam na kibeti saa 5 mchana daylight bro, watu wanaona kuja kata kibeti ka nimeingia chuom. Sasa naenda grao ya maisa malisa, tulikuwa tunajifichanga. Tebu cheki malisa napita hivi, kulikuwa na sanse ya patrol anaitwa Kimbo, alikuwa na
Ako na gari.
alafu amepandisha kioo juu. Sasa mimi sikumuona, mimi nimekuja morife ka yakiwa kwa gari akaona nimevuka na ananing'ama, sikabaki ameshuka kwa gari mbio. Sasa ni full on full tufuatane.
Alisikia watu wanasema mwizi mwizi.
Si alikuwa nasikia manduru alafu anaona nimevuka mbio Bas na ule ni Reagan, na yeye hawezi si ananijua fine jo bro, ananijua fiti, unaona.
Ameona mwizi ndo huyo. Anakujua. Oh.
Ikakuwa amenitrace. Mali nilienda nikajificha, kijana mwingine fala, sijui ni kifala tu naweza sema, alikuja akaanza kunichungulia kenye nafaa. Mimi namwambia bro, tebu niangalie rada hapo. Kijana ananiuliza, ai kwani rada, ai rada umechukua ni ayara kati, ananiuliza rada. Mimi naangalia hivi naona sanse ndio nyuma yake ashambamba. Si mimi tena ni kutoka mali niko tena ni kuitisha.
Mbona Sansi anambamba?
Sijui sasa anaona anajua niko na yeye.
Ni kama anajua mnajuana.
Bas tunajua. Ai boys, si ikakuwa sasa mbona nimeepa kona hata sitaki huyu, nataka huyu. Akachala kijala akanifuata. Wewe jua tulipeleka na rat race kwa road hivi watu wanashindwa rada.
Ameweka ule wapi?
Amemwacha ameenda.
Oh.
Sasa anataka mimi mwenye niko na hizo asset. Sawa, amenitrace ikakuwa bda. Sanse ni boys ndo ameingia usanse juzi, bado zoezi ya kofa. Na si mimi nimekula mangwai za hiyo hata kamwili na kaa nimelegea tu.
Hayuko poa. Oh.
Unaona? Sasa ikabaki amenishinda mbi. Kafika mahali nikahema, nikaona acha ni surrender. Budana surrender hivi nakwambia, kibeti ilikuwa inafunguliwa hivi kenye iko ndani. 30,000, madam alikuwa anapeleka do ya chama na alikuwa na iPhone 15 zikitokea, tebu cheki uradi imenitoka.
Iko ndani.
Juu ya boys, juu kasi huo boys kuchungulia, mi wala isingeoneka.
Hapo ungekuona.
Ilikuwa ni saksue, nitupe benje hapo na niingie ingi. Hivyo ndo nilibambwa bro. Na nikaenda Kakamega, nimeenda Shikusa miaka 3. Nilifungwa. Dem nikamwachanga hivyo kwa kai bro.
Kakamega. Unaenda kwa nini Kakamega?
Shikusa ile unasikianga Boston.
Mbona unapelekwa Kakamega?
Yeah, because of that hiyo robbery with violence ilikuja ikanipata na hatia.
Si uko Nairobi? Mbona unapelekwa Kakamega?
Si huko ndo si unaona Kashimo la Tewa. Si unajua kuna Boston. Hizi wanasemanga ma approved. Sasa nilipelekwa ka hiyo.
So, thanks sana. Karibu show. Mimi naitwa Dickens Shakadula Reagan Njenga.
Mimi naitwa Shakadula ama Reagan Njenga.
Hiyo ndio gava inajua.
Jina kuzaliwa. Gavana jua Shakadula.
Shakadula ndio iko kwa ID.
Hiyo ni nickname. Unasema sasa niko kwa ID.
Yenye kwa ID ndio ya gava.
Oh, Reagan Njenga. Oh, kweli kweli.
Reagan Njenga. Modoe. Modo wa wapi?
Mimi najua Sheng, mimi sijui lugha yoyote.
Hujui Kisapere?
Like nimelelewa tu Kanairo. Life tu za streets huku nini nini, like sijaenda usha kupata hiyo time ya kwenda ocha juu. Pia my relatives walikuwa wanaona ni kama mimi ni mtoto mbaya, hawataki niharibu watoi wao, unanipata? Cause mimi nilianza hiyo umauru kitambo. Yaani tu ni sijui venye ilikam. Niligrow tu nikiwa mauru, unaona? But pia naweza sema haijakuwa life poa bado.
Mauru ni nini bro?
Umauru like kukua yani umekula kiapo wewe ni bad boy. Wewe ni vitendo mbaya, noma noma, unanipata?
Ewe, noma noma. Aha. Yeah.
Na kitu ingine bado ama acha sasa tuanze, acha tuanze.
Tuanze story buda.
First of all, acha niambie mafans wenye wana watch, mko na Shakadula msanii wenyu hapo, mnafaa muingie mneti muangalie, ama Reagan Njenga jina iko kwa ID.
Aha.
Na nimegrow ya Huruma, kusoma nimesomea Huruma, nilianzia KG primary yenye nilianzia saa huko manasari baby class, nikasoma hadi class 5, Nikashift nikaenda Ndururuno Primary. Na sasa hapo ndo mambo ilianza kuharibika venye sasa niliingia hiyo Ndururu. Juu nilikuwa class 7. Na yeah, home.
Sasa kabla ufike 7, mko ngapi home? Kugrow ilikuwaje?
Mi nimegrow na like my parents wali divorce, wali separate. Like unapata huko kwa mzae, mama wa kambo hatuelewani, unanipata? Pande ingine huko kwa mokoro na yasha ingia ingia. Like mi nimegrow pande ya mzae sana sana. But life imekuwa hard cause mokoro wangu yeye alikuwa anakimbilia future yake, like hakuwa anajali ati mimi ni mtoi nini nini. Yeye anajua niko na baba yangu ndakaa poa, na venye pia unajua tu wanaume, mzae hawezi kulea venye mokoro anaweza kulea. Wazee wanakuanga strict, like anaona ah, wewe si ni ndume, wewe kula shida ndo uju. But mokoro au understand hiyo situation ya boy child, unanipata? But sasa mi sija grow nikiwa na hiyo love ya mami hivi karibu, unanipata? Like nashindwa kwani Mungu alileta kwa hii dunia niteseke ama ni nini, unaona? Juu huu mama wa kambo like hadi sijui anaenda anatafuta. Juu mi nilikuwa narushiwa hadi majuju bro, manuksi zinanitokelezea, napigwa mob, nikienda scene lazima nipigwe mob, lakini Mungu ananipachisha naenda stenje. Saa nashindwa ai, kwani rada ni ga? Kumbe pande ingine ni ule stepmother jo, juu ni alikuwa Mkirinyaga, na unajua Kirinyaga pia kwangi hapo.
Sasa umejump, ulikuwa umefika Ndururumo, si ndio?
Eh, class 7.
Hapo class 7 ukasema ndo kukaanza kuwa na mambo.
Bas hiyo mambo sasa ilitokana na huyo stepmother.
Na mambo yalianzaje? Ah.
Like alikuwa anaona mimi ni boys niko bright na focus. Sasa anaona mzee wangu venye ananipenda, atapeleka hiyo love yote kwangu, yeye atapata hiyo attraction, hiyo attention, unanipata? Sasa akaanza kunichukia like ananitesa. Mimi nikiambia mzee wangu anaona mimi ndo kichwa ngumu. Sasa ikako juu mzee wangu most of the time anashinda kazi, unaona yuko home, tuko na huyu mama. Like ananibeba kila saa kunipiga kunitumatuma. Sasa mimi kafika mahali niko na manze siwezi hiyo life. Na hii pande ingine ya mokoro ule mzee mwenye pia alimuoa, like pia damu yangu na yeye ikuwa inaendana, unaona? Sasa ikakuwa kwa hizi familia mbili mimi nilibaki katikati, unanipata? Nikaona tu acha niingie streets, nikaanza tu kujuana na mageng.
Ukiwa class 7
Manze hadi nilikuwa nimedrop hadi hiyo siku hata KCPE nilifanyia stenje.
KCPE
After saa nimetafutwa na mzee wangu. Nilikuwa nimepotea 1 year. Unaona sasa hiyo nimewaste hiyo class 7 yote, class 8 yote nika waste bas.
hujakuwa chuo na unafanya KCPE,
Sina nilifanya nikapata 262 marks.
ulifanya hukuwa shule class 8
Wala sikuwa nasoma bro.
na ukapata 260.
262 marks. Unaona?
Hey, basi ulikuwa sawa.
Wala bila na sikuwa napitia mbuku ama nini.
Mbona unafanya KCPE stenje?
Like si juu nilikuwa nimeepa home. Sa mzae yeye anashindwa shida ni nini na epa. Mimi nikimwambia napigwa, anasema mimi ni kichwa ngumu.
Ngumu.
Sa mzae ilibidi amechukua action akaenda stenje, juu hakuwa pia anataka ati ni life yangu ikuwe wasted.
So alikuwa concerned
Alikuwa concerned but sana ile anashindwa atachoose kati yangu ama huu mama, unanipata? Na hiyo ndio ilikuwa situation hard pande yangu buda. Mi like ikafika mahali sasa vitu nafikiria niko natuma bad intentions. Nikishavuta nguo hivi kwanza nafikiria tu yani nifanye kitumba.
mbaya.
Na hivyo ndo nilishikangwa nikaenda nikafanya class 8. After nimemaliza hiyo KCPE, mzae akanipeleka Ocha nituli. Lakini kwenda Ocha nikaona huko hakuna rada kama mjini Nakuru, huko Njoro.
Wapi? Wapi? Ocha wapi? Huko ndo Ocha.
Njoro.
After KCPE.
After KCPE like alikuwa anataka kunitoa kwa hii area, unanipata? Juu alikuwa ashaona nimeanza kuingilia drugs nini nini. Mimi kwenda huko nishakuwa mjanja sasa, nishaanza kuvuta rada, unaona? Naona hai huku hakuna rada, hakuna mamorio tunaweza fanya nao vitu mbaya nini, unaona? Kasema aje acha mimi niepe nikachai shosho ganji.
Nirudi.
Unaona?
Kibia shosho.
Nikaibia shosho juu sikuwa na transport. Si ikabaki nimechukua gari nikakuja mtaa. Mzai ana rada. Hawa anatafuta huko anashindwa nimeenda wapi, kumbe mimi nimekuja mtaa huko kusababisha mambo mbaya sana, kuibia watu mavibeti, snatching. Like hii Huruma si tumeiterrorize hadi wasee yani wanatung'aa, but
Uko hii uko 13 14.
Yeah, hapo ni teenagehood, unaona.
As in, unawezaje panga kusnatch na uko na nguvu gani ya kukimbia ukisha snatch?
Sasa si unapata akili niko nayo imeshinda hadi miaka yangu. Unanipata? Mi nakuanga hivyo.
Uko ahead of your time.
Alafu napenda kukaa na watu wakubwa, unaona, mtu ana make sense, anaongea kitu si kukaa na watu. Sasa unapata niliingia kwa hiyo industry ya crime soft. Do ikanikubali, but mi kitu naweza sema do ya wizi haina faida yoyote. Juu wenyewe nimehangaika jela bado. Saa mi nimekaba, nilianza juvenile. Nilienda Kabete, Kadema iko na huko rehab. Nikahepa kukuja tena. Saa hiyo ni after saa KCPE, sijaingia hadi form 1. Unanipata? Kusababisha kusababisha kusababisha, kafika mahali mzee wangu sasa amesikia mangori ni mingi. Kakuwa kijana wangu kwani rada ni gani? Si nilikwambia uende ushago tuli. Mi sidai hivyo, nishajua do, unaona? Sidai kuambiwa ati wewe fanya hivi fanya hivi. Na hapo ndio sasa ulimwengu nikapatana nayo buda. Unapata mangori zenye tuko nazo huku ni mingi maobi. Sasa inabaki masanse wanaambiwa wafanyi kazi. Sasa inabaki wanaingia huku machuo mwakiwa we na picha zetu wako nazo. Na mamorio wangu wengi by the way wame dead, like wenye tulikuwa ma partner in crimes walidedi wa.
Umeenda.
Juu mimi nilikuwa napenda kutulia tu na ma rude boy. Wewe kama ni mtoto mzuri hatuwezi elewana. Unaona? Mimi sasa jaka nishikilia hivyo naenda jela. Napata na wasee wanakucancel nini.
Ebu hii jela ni nini ilifanya ukashikwa ukapelekwa stenje koti ukaenda jela?
Robbery with violence. Mi kesi zangu zote zenye nimeshikwa nazo, stealing na robbery with violence. Sijaishikiwa ngori ingine. Ngori zangu zilikuwa za wizi. Na like unapata nilikuwa boys mjanja bado, najua kujisundia na bado najua kubonga na wasee fine design. Hata nikibambwa siwezi kaa jela sana. Unaona? Kuna ile support tu niko nayo.
Yeah.
So unapata hiyo kitu, hiyo mtindo ikanipea kiburi, like naona kumbe jela tu ni kwenda na kutoka.
Yeah.
Unaona? Sasa nikaanza ku upgrade. Na by the buda zile malawama wasee wengi wamekuwa wakiniwekea, life yangu imekuwa hard. Mambo yangu Iran, nikijaribu kufanya hivi inagonga mwamba manze, inashindwa rada ni ga.
Ni gani?
But God yeye unionyesha kwanza hii kipaji yangu ya kuimba. Hii ndio kitu sasa hadi naishikilia na nafoka. Mi nilikuwa na tactics zangu za kurob. Like nilikuwa natakanga kuwa gang leader.
Ah.
Unanipata?
Mm.
Hii area like mi hadi wa mama wengi walikuwa wanasema naharibu watoi wao.
Eh.
Mtoi akionekana na ule kijana inakuwa usitembee na huyo kijana ni rude boy. But sasa mimi nilikuwa nataka kurecruit mavijana jeshi yangu. Juu mimi ndio nilikuwa na hiyo like hiyo roho najitambua, unaona. Nilianza umauru kitambo, unaona sasa mavijana hakuna mtu anaweza niambia. Ikafika mahali nikakuwa na jeshi yangu tunaingia kusnatch highway, jam ikishika sana sana pale Kariobangi Catholic, hiyo highway.
Hapo Ronda. Uko mbele.
Si umeiona hiyo highway?
Najua eh.
Hapo ndio tulikuwa tunaenda kusnatch.
Kwa jam.
Gari jam ikishika, si tunakuja hapo kwa hizo chuma, si unaona hizo chuma zenye ziko katikati.
Eh, katikati.
Like tunakuja tuna squat hivi.
Mhm.
Jam sasa ikishashika, wewe unanyemelea ile gari imefunguliwa dirisha na iko ni gari ya donga design.
Eh. Eh.
Ukiwasha ile mkia, haezi shuka ati akujie simu achega.
Eh.
Juu hajui mko wangapi, anaweza kimbilia mkia tenje simu.
Mkia. Eh.
Anaweza shuka akimbilia yule mwizi, kumbe kuna huyu mwingine akujenge kwa gari na ingie ingie na. So unaona sasa ukibia mtu kaa huyo, unachukua so haezi piga hata nduru. Unachukua kwanza unapandisha kio mbio mba. Nasema enda nayo. Kesho sikifika na bai ingine ako na do.
Eh. Eh.
Wewe umeenda kwa broker mpigwa kafoti kachuani. Look ni safi siku zote, uparari.
Hey.
Maheta naye ni wengi siku zote.
Eh.
Juu anashindwa wewe ni kijana mdogo, saa unapiga luku hadi kushinda mzae. Juu wewe do yani ushajua do. Na ulishajua kuwa msafi ni rada, unaona?
Eh. Eh.
Na mimi nime maintaining hivyo hivyo hata ukauliza. Mimi nakuanga ever smart, ever clean.
Mm.
Maheta wangu wanatakanga waone nikiangamia, but hata venye niliacha uizi, God pia amekuwa akinishikilia.
Shikilia.
Na mimi ni mtu niko na akili yangu na najua kutafuta kitu ya kwanza.
Mm.
Ni ile tu najuanga one day itafika tu.
Eh. Sasa kuna siku mmesnatch but karibu kaumane.
Acha nikupe story kwanza moja. Kuna shule inaitwa Huruma Secondary. Kuna kadem fulani kalikuwa kanasomea huko. Alikuwa anaitwa Juliana. Ka brown skin mbaya, karembo aje.
Kitu.
Mwali. Na like hiyo time sasa ndio ilikuwa mauru yani, jina tu Reagan Reagan. Venye yani naibia watu. Yani sasa unaona hadi mademu akisikia hivyo wanajua uko na do. Sasa mimi nilikuwa natokea hivyo hiyo Huruma. Nachukua ko kanyonyo na nduthi, kadem na kapandisha hapo. Na kanyongolesha hadi maeria.
Alikuwa demu yako? Aha.
Sasa ndo tumeanza kumingle, yani ndo nakakatia.
Uko na nduthi wewe?
Nilikuwa na nduthi hiyo time. Hiyo time.
Aha, nakabeba.
Nikampeleka maeria. Dem tukakaa na yeye hivyo wiki moja, wiki mbili tukaingia. Sasa ikafika mahali niko na huyu dem, manze nikikanikasi mtolee rada atanitoka juu. Pia nilikuwa namsoma, sikuwa namuonyesha mimi ni mtu kupeana do, umeona? Sasa dem anaona ni kama mimi ni ngati ama ni hebu cheki jo, tunalalanga na huyo dem, inafika nguare narauka namwambiaje, tebu acha niende hivi nitafute za chai za breakfast na kam. Sasa sijui ni swara ama ni nini, mimi naingianga tu hivyo venye nimezoea highway, but hiyo day ilikuwa wrong timing cause nilikuwa na pressure ya huyu dem, naona huyu dem ni kitu siwezi dai anito.
Akutoke.
Ndio nimuonyeshe mimi yenyewe ni gangster, mimi naweza fanya mambo.
Naweza mweka poa.
Naweza mweka poa, unaona? Ikakuwa rada nimeingia highway. Fika highway tu kaa kawaida, mimi uspoti madam na kibeti. Saa 5 mchana daylight bro, watu wanaona. Kuja kata kibeti kama nimeingia chuo, sasa naenda grao ya maisa. Malisa tulikuwa tunajifichanga. Tebu cheki Malisa napita hivi, kulikuwa na sanse ya patrol anaitwa Kimbo. Alikuwa na
Ako na gari.
alafu amepandisha kioo juu. Sasa mimi sikumuona, mimi nimekuja Morife ka yakiwa kwa gari akaona nimevuka. Na ananing'ama. Sikabaki ameshuka kwa gari mbio, sasa ni foot on foot tufuatane.
Alisikia watu wanasema mwizi mwizi.
Si alikuwa anasikia manduru alafu anaona nimevuka mbio Bas, na ule ni Reagan, na yeye haizi.
Ameona mwizi ndo huyo. Anakujua.
Si ananijua fine jo bro.
Oh.
Ananijua fiti, unaona? Ikakuwa amenitrace. Mali nilienda nikajificha. Kijana mwingine fala, sijui ni kifala tu naweza sema, alikuja akaanza kunichungulia kenye nafaa. Mimi namwambia bro, hebu niangalie rada hapo. Kijana ananiuliza, ai kwani rada, ai rada umechukua ni? Ayara kati ananiuliza rada. Mimi naangalia hivi naona sanse ndio nyuma yake ashambamba. Si mimi tena ni kutoka mali niko tena ni kuitisha.
Mbona Sansi anambamba?
Sijui sasa anaona anajua niko na yeye.
Ni kama anajua mnajuana.
Bas tunajua. Ai boys, si ikakuwa sasa mbona nimeepa kona hata sitaki huyu, nataka huyu. Akachala kijana, akanifuata. Wewe jua tulipeleka na rat race. Kwa road hivi watu wanashindwa rada.
Ameweka ule wapi?
Amemwacha ameenda.
Oh.
Sasa anataka mimi mwenye niko na hizo asset. Sawa, amenitrace ikakuwa bda. Sanse ni boys ndo ameingia usanse juzi bado zoezi ya kofa. Na si mimi nimekula mangwai za hiyo hata kamwili na kaa nimelegea tu.
Hayuko poa. Oh.
Unaona? Sasa ikabaki amenishinda mbi. Kafika mahali nikahema nikaona acha ni surrender. Budana surrender hivi nakwambia kibeti ilikuwa inafunguliwa hivi kenye iko ndani. 30,000 madam alikuwa anapeleka do ya chama na alikuwa na iPhone 15 zikitokea, tebu cheki uradi imenitoka.
Iko ndani.
Juu ya boys, juu kasi huo boys kuchungulia. Mimi wala isingeoneka.
Hapo ungekuona.
Ilikuwa ni saksue, nitupe benje hapo na niingie ingi. Hivyo ndo nilibambwa bro. Na nikaenda Kakamega, nimeenda Shikusa miaka 3. Nilifungwa. Dem nikamwachanga hivyo kwa kai bro.
Kakamega. Unaenda kwa nini Kakamega?
Shikusa ile unasikianga Boston.
Mbona unapelekwa Kakamega?
Yeah, because of that hiyo robbery with violence ilikuja ikanipata na hatia.
Si uko Nairobi? Mbona unapelekwa Kakamega?
Si huko ndo si unaona Kashimo la Tewa. Si unajua kuna Boston. Hizi wanasemanga ma approved. Sasa nilipelekwa ka hiyo Boston.
Ama ulikuwa Miang?
Bas. Si nilikuwa buda hizi zote nafanya nikiwa underage mzee.
Juvenile. Oh, ulipelekwa juvenile.
Niko yani akili yangu iko over my age. Najua mambo mi.
Mambo mob.
Hadi buda mi hadi niko na control hadi mtu mkubwa namwambia fanya hivi. Anafanya. Kwanza naona kijana anajitambu. Sasa ni ama o. Na hivyo ndo nilienda buda nikakaba miaka 3. Nikafanya hadi form 4 huko. Huko ndo nilimalizia form 4. Unaona? Nikapata D+.
Kwa mfano kwa jela.
But sasa kulikuwa na shule ya nje yenye tulikuwa tunachukuliwa.
Mnapelekwa?
Tunapelekwa hiyo kikundi sasa ya macandidates, unanipata? Si ati shule mzima.
Au ma form fours. Alafu jela si ati si ni kila mtu ati alikuwa anasoma. Unasoma kwa choice ya. Sasa unapata like hiyo class yetu tulikuwa maboyless. Na ujue buda mimi ni God tu aliniambia acha umauru kwanza, satini muhimu certificate, unaona? Like pia mi life yangu God amekuwa akini guide. Bro, kasi God mi like singai kuwa hapo venye naona hivi kasha kadula. Kuna wase wanaweza kwambia riba yangu bro. Mi ni msesa ningekuwa marehemu, nilisaulika tu kitambo. Like society ilikuwa ishachoka tu na mi. Mi ni ule boy sisikii. Ndaenda jela nitoke na narudi na wakonfamia nimekam. Nimekam nikoe kaini rada.
Niko iko nini mtadu
Iko nini? Mtadu. Hizo ndo saa zilikuwa za. Labda mi nilikuwa najitambua one man. Mi kuchochwa na mbogi sana. Nilichochwa nikiwa mtoi but venye nilivuta rada. Nilikuwa na vako zangu. Hadi maboys wa mtaa wana nice. Wana kijana mdogo lakini we shughuli yake ni noma noma.
sasa so hiyo time ule karao akakupeleka stenje
Nikaenda Stenje nikafailiwa robbery with violence.
ile pass
Ile pass madam alirudishiwa mali yake but zilipigwa picha ka exhibit zikawekwa.
alipata.
Yeye akarudishiwa mali yake, akaambiwa andikishe statement, yeye alikataa. Saa ikabaki ni ama sanse ndo alipush wakaniharibia CV. Mi budadi saa hii good conduct, sina good conduct, walichafua.
Lakini sinasikia ukitoka jela sinasikia
Nimehangaika. Nimenyoroshwa karibu kamia 100K nikitaka kusafisha vidole. Makon manapatana na naingia hadi huko DCI buda. Mi nimechoka like but God amwonyesha manze wanakataa, wanakataa.
wamekata. Lakini si umechange. Si nasikianga chief anaweza peana ripoti yako venye huko unajiconduct kwa area.
Hiyo yote ilishapeanwa. Lakini sasa kufika huko DCI wanadinda.
Anyway, acha nikuulize. Hiyo ni incident moja. Ingine gani tena?
Like incident ingine pia unataka sini ingine tu sini tulikuwa na boys fulani grao hapa tu hapa kwa takataka Huruma mahali nimekwambia grao tunatulianga hiyo base.
Na ilikuwa ngori pia kama hiyo. Pale ile place.
Sasa sisi tulikuwa tumekaa hapo, kuna kapadho wase wanapitanga kachuom, alafu kuna msikiti. Alafu hiyo time wako wameweka satellites. Sasa hapo ndo tulikuwa tunajua ndo target. Juu wase unapata msee ametoka Eastleigh kazi tao, anakuja kama amepita hii chuom, labda anataka kuvuka ende Kariobangi. Like movement ilikuwa poa, like shamba inalipa. Tulikuwa tunatoa vitu mzuri, tunanyonga watu. Hadi ukicheza tunakubonyeza, ukikanika una resist tunakudunga. Kwanza hizo ndio nilikuwa napenda sana juu mimi sikuwa nataka tunaongea bro. Juu sasa tukiongea naweza zubani stuki hadi wewe ndio umenigeuzi.
Hutaki waste time.
Sasa hii shughuli ilikuwa ni kuja tumalize kati umeingia ingi.
Mbio mbio.
Na hivyo ndio tulikuwa tuna terrorize hapo buda. By that tumefanya wasee mbaya.
So ebu sasa unaona venye umetueleza ile ya highway. Hebu tueleze ingine tena yenye ilikam hivyo. Ile ngori karibu pia.
Kenye kalinuka. Sasa ingine ni CCTV hapa Ndururumo, Kanyama. Hiyo ni Sinadi sahi station bado iko, ni ile tu masansi wengine walipigwa transfer.
Transfer.
Sasa wenye wako bado hawana raha.
Na rada.
Tumepiga scene Moi Forces. Nilikuwa na accused yangu, ilikuwa usiku saa 2. Si nilikuwa napenda sana kutembea na nyoi. Nilikuwa jitambua mbaya nikiwa na mengo, unaona. Si tumeingia hapo tumebamba boys. Boys kwanza alibambua nyongolo na umoria, mimi nikamtolea oda. Sasa kijana after kumtolea oda tukamchukulia kila kitu. Ule mori wangu kumwachilia, boys akaanza kurifisha, unanipata? Kakuaje? Hatuwezi epa kama jamaa anapiga ndu. Juu tukiepa wata create te.
Nduru. Attention.
Sasa ikabakiaje huyu jamaa? Mempiga manyoi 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 akadozi. Mpiga mamengo na huko na nyuma kado karuka huko ukuta ndani Ndururumo Primary.
Ule mdunga dunga. Ndani ya shule.
Ndani ya shule.
Mchana usiku.
Usiku saa 2 bro. Sama tunakuja kuepea sasa exit hapa Kanyama. Kuna kuwaga na hii Ndururumo Secondary. Kuna ma CCTV. Si hatukuwa tunajua. Sasa like venye sasa tunakuja hapo mali tulikuwa tunatokelezea ndo turuke ukuta, CCTV ikatu capture. Iliniona vizuri juu nilikuwa nimebeba, nilikuwa nimeshika hiyo mengo, ilikuwa na damu. Sasa nikaona siwezi tembea na hii mengo ikiwa na damu hivi kwa rodi. Acha niifiche mahali kesho ngware nairaukia nikiingia shughuli. Juu shughuli ilikuwa ni usiku mchana, ilikuwa mtindo. Asubuhi hakuna kusota. Mi nikaeka hiyo mengo kwa dustbin. CCTV naona. Hadi natuona vizuri tulikuwa na umorio wa.
Buda, si tumeruka, si tumeenda, tumejua rada ni safi.
Eh.
Kitu tulibahatikia ile ngori yenye tulipiga huyo jamaa nyoi, nika jamaa alichukuliwa na ambulance na wase wengine akasaidi.
Oh.
Hiyo ripoti haikufika station.
Kasaidika.
Yenye ilifika stage ni ile CCTV ikicapture vijana wawili wamekuja na kisu wakaitupa na wakaru. Si ile mi napata kisu buda, kumbe mwenye alikuwa kwa room ya CCTV alienda stenje na hiyo kisu akaipeleka na akaenda na CCTV footage. Mi buda, mi nikaa yani famous stenje. Alisema tu, alionyeshana tu hivi, wakasema huyu tunamjua.
Oh, tunamjua.
Si mi buda nakujua mbio mbio hadi maeria nikiwa nimedozi. Nakujua tu kibuda tu na masanse watatu. Hodi, mi nimefungua, wakaingia.
Walikuwa wanajua hadi kwako?
Si ndio buda, masnitch tu mdomo watu kunipeana.
Aha.
Hata sikujua aje venye walijua. Ikakuwa rada bro, mi naonyeshwa hadi hiyo picha. Wamepost hadi group ya WhatsApp. Isha trend like ukiona huyu kijana mfanye mba. Unaona? Sikakuwa yeye mimi nimesha hivi vida. Hii unaweza ruka. Yenyewe naona ni mimi siwezi ruka buda. Sawa, unajiona hivi hadi yenyewe naona simi. Si mimi nikavaa nguo, pigwa mashegera, stenje. Fika stenje ikakuaje? Tunataka huyu kijana mwenye mlikuwa naye.
Mko na yeye.
Na mi bro, mi sijui kwa snitch pia na Morio. Mi nikasema mimi huyu simujui, tulipatana hiyo siku na hivyo ndo tuliacha.
Mkaachana.
Nikapigwa, nikapigwa, nikakufa hadi wakachoka, wakaniwacha.
Hukusema.
Sikusema.
Hey.
Unaona? Wakaniwacha. Ikakuwa rada ni gani? Wesha kadula, hii kisu tunakuandikia mada. Unaenda na ma but aongelele story yote ati yule msee mwenye alidedi.
Wako wapi?
Unaona kitu ulikuwa unafanya si tense. Nishawasoma, nishajua, oh, kumbe tu ni kisu.
Hawana habari zote.
Bas.
Hawana yani hawana story yote.
Hawana any information.
Eh.
Au information wako nayo ni ile tu CCTV fu. Mi bro, mi sijui kuogopa, nilileilo, nikaonyesha ni kisu. Hamwezi niandikia mada, hiyo ni preparation. So aliniandikia preparation. Kwa Mungu tu nikaenda Makadara court, nikachukua plea, nini plea, nikakataa, nikapelekwa industrial area. Kesho yake tukaekelea cash bill ya 20,000. Juu nilijiongelea kwa yuaona, nikamwambia yuaona nini? By the way, mimi ni msee najuanga hii naweza kupiga Kiswahili uingie. Niko na mdomo tamu. Nikapewa nikaonyesha tu yuaona like mi yuaona mi ni msee najitafutia.
Ulishojajaje?
Mi nauzanga grapes na nilishikwa na hiyo kisu yuaona nilishikwa nikiwa kazi na wheelbarrow. Na mi nataka kwanza kabla tujaanza aende alete hiyo wheelbarrow yangu na hizo matunda zangu zenye nilikuwa na Sasa jamaa si unaona Kiswahili kakuwa designer hata akashindwa venye kwanza atatoa ile picha.
Unauza.
Yoona hakuwa anataka kumsikiza, alimwambia kwanza enda ulete nini wheelbarrow na matu. Sasa kaona mimi siwezi fanya ujinga kai na juu pande nyingine ananisafishi, si mimi nikapewa hiyo cash bill ya kimbao. Juu yaona yani venye tu niliji-explain na pande nyingine mnaweza kuwa pia mnajudge kijana labda juu anakaa ni wa ghetto, unaona.
Eh. Mm.
Si ikakuwa hai mimi nimetoa hiyo kimbao, nilisaidiwa tu na wasee tu mamorio wakaekelea hiyo kimbao, mimi nikatoka nikesie nje. Ule sanse kesi ikakuwa inaendelea sasa tukiwa nje but atokei kotini.
Mm.
Sasa ikafika mahali file hakuna complaint, file ikafungwa, mimi nikarudishiwa cash bill yangu, unaona.
Na kuna complainant.
Na hivyo ndo niliachilia. Sasa nse kusikia tena niko raia akaanza kukula mo tena kunitafutia ma scandals huko akiniekea macho akisikia tu mali kumeibiwa huo ni shakadu.
Ah.
Hivyo ndio ilikuanga bro, like mi nilikuwa tu nimekula kiapo gangster for life, cause nilikuwa nimeona hiyo life inanifanya nakaa poa, nashika do, sijui shida, but sina rada kitu venye nafanya ni mbaya.
Mm. Mm.
Venye sasa nimepitia a lot, kwenda enda ndonyo nini. Pia unajua ukienda ukigrow pia unaenda ukikomaa bda.
Mm.
Hivyo ndo mi nilikuja tu nikajiambia tu mimi mwenyewe acha nitulie.
So,
Juu pia mamori wamededi ni wengi bda. Kwa list si ni mingi. Si ni mingi. Bado kuna ingine Harmony. Unajua Harmony pale Kariobangi South.
mm. Yes.
Hiyo flyover ile iko hapo Nairobi River.
Eh. Eh.
Si hapo ndo saa after nilitokanga jela. Hakuna msee alikuwa anaibanga hiyo rodi. Mimi nilikuwa najitambua kuingia hadi rodi one man.
Eh.
Cause bro pia zoezi ni ilifika mahali nikaanza kupiga zoezi kiasi, nikuwe strong cause nilikuwa naona kumbe kukaa na hii mwili ndogo ndo wasee wanaona niko weak.
Kuwe fit. Mm.
Nikaanza sasa kuwakalia Si mimi nikaanzanga sasa kugeuza hiyo road hapo shamba.
Ngumu.
Wase mtu akishuka gari hapa raunda, seme maybe anateremuka aende apande flyover aruke pande ingine, mimi nateremka naye.
Eh. Naye.
Nimevaa tu niko msafi, huwezi nishuku.
Hawezi hata shuka.
Unaona tu huyu ni msafi tu ako shughuli ya. Mimi nakunyemelea na kam na kam na kubamba nyongolo. Nikishakuweka hapa nateremka na wewe huko
Oh, unateremka naye chini.
Nairobi River, so unaona kwa hiyo msitu.
Eh.
Nateremka na wewe na kuweka hostage bila pressure, si niko na mengo yangu.
Mm.
Nakanyagia kwanza chini.
Ukileta noma.
Eka pin kila kitu, unaweka password ya tenje, pin ya M-Pesa. Kama uko na dodi kwa account, usipobonga na kugendo uongee, unaona? Sasa hii inakuwa rada ni gani? Jamaa anapeana kila kitu juu adai kumi. Sasa hivyo ndo nilikuwa nakula soft buda. Ni wasee huku mtaa wakaanza kuniwaza, wanaona daily napiga maluku mbaya mbaya, unatoa pido. Wakaanza kuniharibia jina, ama sunset tena wakaanza kunitrigger. Wewe unaiba sahi wapi? Juu siku hizi hatusikii unaiba huu.
Sina mambo reform.
Mainformer ni wale wale.
Eh.
Buda, mafaili zilikuwa zimepelekwa Buruburu police station hapo, kesi za hapo. Ni ile wako wanakuja huu. Hapo nilikuwa nafanya watu mbaya. Nimedunga hadi watu mbaya sana. Na hakuna mtu ati nakuja tu polite juu mali nimetoka. Mimi niko na do juu nimepiga shughuli ga. But sasa kuna wale unasikianga masnitch wa kukusoma. Kuna wale mamoriesco hawangekosa. Mandugunugu, unaona buda. Wako rada yangu wanataka kujua mimi napiga shughuli ga.
Gani?
Sasa mimi space sikuwa napenda hizo vako. Na ndio maana mimi niko na vako zangu one man. Mimi kutoka mamori yangu wa dedi. Like buda mimi niliamua tu nda survive one man hadi kifo, unaona? Na hadi hiyo shamba ndio bado imenilea. Hapo amo imenilea, imenishikilia juu. Na unaona imagine unatoka jela mzee una kitu uko zero. Huwezi enda kulala kwa mkoro wako ama kwa mzae.
Huwezi pewa job.
Ushatae. Kimila haifai. Lazima uhangaike. Ukubali tu kuumia buda. Na hivyo ndo God wale anatulinda bro. Msee anaweza ona hadi mali hapa hivi niko hivi. Buda ile shida nimepitia, mimi na Mungu wangu ndo najua. Na nasemanga sitaki kufa roho. Hata mi one day venye hivi sahii umekuja ukanioji. Pia mi one day ndakajafanya project kai. Na ndo haujui mambo ya God venye tumepatana bro. Unajua by the nasemanga si mayouth tunakuanga na vision. Ni ile sometimes unapata labda background yenye umetoka hamna do bro, hamna do. Lazima ukaze. Na wewe ni ule umelelewa ngumu. Haujazoea kurudi nyuma ati kusurrender fadhe, unacheki. Lazima na mi hata God namlilianga na mwambianga wale God one day mpatanishe na wase tuna rhyme.
Okay.
Wase tunaweza piga shughuli na chekuka na mamori wabaya. Like wanaona niko na talent ya kuimba, naona Aisha Kadula hapana. We iba uliwe. We tunataka wanakuchocha, ni dingo. Sasa ukichochwa hivyo unadhani sasa unakuwa hatari aje. Lakini ni wase wanakuharibia life. But mi unapata usiku ikifika nikienda kulala, najiita meeting bro na God. Naongea naye namwambia, hey God, leo imekuwa hivi na hivi, hakuna kitu hata nimefanya ya maana. Hakuna kitu ya maana nimefanya God. Kwani rada life yangu walai God. Mimi naona tu watu wengine wanaendelea rada. Ule matunda kuna patana wizi. Juu bro mimi wizi ilikuwa imeniingia nye. Hakuna mahali ingine naweza pata do kasi kuchai. Na hiyo ni life mbaya mi walai bro. Ni life naweza sema nimeng'ang'ana kutoka kwa hiyo life si rahisi. Na hakuna mtu amenitoa. Ni mimi mwenye kuhangaika, unahangaika hadi unajiita miti. Una grow unaona wenyewe. Hapa itabidi tu nimetackle sasa hii life yenye iko. Juu nikikubali kufall mahaters wangu watashine. Na siwezi kubali hater ashine bro. Walai. Mimi nakuanga na targets zangu. Na ni wengi wananijudge. Oh, ni judge, kuna wengi wamenidharau. Wameniambianga huna life. But mimi nasema nini? Iko sawa. Niko na ngoma hadi nimesema I always do my shit. Mimi nadu kenye nadai bora najua siwezi lose. Unaona bro? Kuna wale wanataka kukupangia life yako, we kaa hivi, kaa hivi. Na ilhali yeye life yake hakuna venye hii. Acha nipatane na msee anajua kufocus ni nini. Msee yenyewe ashaikuwa amepitia shida. Mimi naweza sikiza mtu kau. Mtu anaweza nionyesha njia ya life. Si mtu ananipoteza bro, unaona? Na hivyo ndio mimi niliamua kuchange life yangu hadi saa hii. Mimi labda nitulie na watu wa maana. Mimi labda hata hadi sijui niseme like aje bro. Sasa niko focused ile mbaju. Siwezi kubali pia nione Nimefall na pia kuna mi by the way kuna wase nika mi ukuwa mentor kidesign. Napatanga tu huko streets. Shakadula, Shakadula, unapata ndio watu mtu hujui anakui. Unaona una feel like kumbe mtu huyu anakuwa ameniangalia hivi. Enyewe sifai kufall. Acha nimuonyeshe njia venye hii. Na unaona hiyo kukuwa smart nini bro, vako zangu kukaa na wasee. But then nimefanya maboys wengi wakuwe strong. Mbaya. Juu boys kuna ule boys ananijua kutoka kitambo hadi hata mabuda. Anaweza kwambia huyu Shakadula, huyu ni boys mjanja. Mi najua kutackle tu yani situation zangu na mi si mtu kuenda nikiambia watu shida zangu. Siwezi ambia watu shida juu ukiambia mtu shida yako haezi lia, atakuchekelea, si yako na shida zake. Sasa mi najuanga kunyamaza bro. Na nilianga Mungu wangu, wale mbele ya mama yangu, mi hata mzae hata mokoro. Mi mtu naweza enda hivi na wale ni Mungu, wale naenda hivi tu mahali hata hakuna mtu anajua. Saa wale nalia tu kama mtoi. Mwambia tu Mungu wewe ndio ulileta tu kwa hii dunia. Wale yenye nimepitia ni mob God, hadi kama nimefanya mambo mingi. Naomba unisamehe tu ni ujana like sikuwa najua. Alafu hiyo pia pressure, depression ya huku stepmother like shindo in life gani bro uliletwa. Saa watu huku nje wanaona unakaa poa. But wewe ikifika mahali wewe ndio unajijua bro. Kuna ile unasikianga kuficha white. Pia sijue shida zako saa.
Eh.
Hakuna mtu ana shida na usiwahi.
Hata urezo.
Ni ile tu learn kujikipia shida zako. Sikuwe kuongea mambo ya.
Eh, mingi. Eh.
Na ukiwa mse like first priority ukisikia uko na shida, ukikimbilia God bro, mtu wa kwanza, huyu ndio mtu wa kwanza anaweza kujibu. Kabla hujaenda kwa brother, hebu enda kwanza ongea na Mungu akatae. Akikataa sasa enda kwa brother. Na mimi najuanga Mungu siku zote akataangi. Either akwambie tulia ama enda kupea ama hapana. Hizo ndio jibu tatu Mungu anaweza kuge. Na mi bro ni kitu nime experience. Mi nilikuwa bloody syndrome chafu. Nasikia kufanya watu tu mbaya, lakini venye God aliingia kwa life yangu bro sijui. Like alikuwa na purpose. One day ndakaja ongea niambie watu kitu. Ni mente my youth. Mi bro tena mi ni mtu mimi sina roho. Mi kutoa najua mi nikiwa nayo tunaku.
Ah.
Nafurahi nikiona pia tuko level moja. Si ati mi niko juu uko chini. Si hatupendi underation. Si tunaitwa London Boys. Hiyo base mwana nimekupeleka.
Ah.
Si tunakuanga kigroup bro. Hakunanga ule mkubwa ama si wote tunajieka. Ndio napata hiyo ndio mtindo tunataka tulete sasa kwa streets. Hadi time jina yangu itapike usanii nikuwe pale juu. Bro, shit nakuja kufanya wale watu watashindwa kijana alitoka wapi. Cause mi bro, mi ni mtu mission yangu ni kusaidia watu. Acha nikuambie, ni venye tu nilizaliwa ka mali hakuna, but shida nimepitia, nimelearn design. Kuna msee akini approach yani, sitakuwa mteke kumwambia ati ndatulia nisikize. Nisikize huyu jamaa anadai kusema. Unaona, juu bro siwezi kwenda rates, juu kesho utakuwa nani. Ni ile mimi nikusaidie. Ukifika mahali unaona uko fine wewe hapo uendelee, unaona? Like brotherhood, hiyo ndo brotherhood. Na bro nilikujanga kujua umoja ni nguvu, hauwezi peke yako.
Mm. Ah.
Hauwezi, mi nimejaribu mbaya. Mi hata umori nilikuwa kutoka mamori yangu wa genye, nilikuwa nakaa solo, sitaki mamo. But when nimekaa solo, nimekaa solo naona ai. Pia kukaa solo saa ingine inanirudisha nyuma bro. Inanipata najieka na kuwa mzembe. Najiekelea maisha zile ma flashback za kitambo venye nilikuwa nafanya, akili yangu inachafuka, unanipata? But sasa mimi sikuwa nataka ifike hapo. Mimi najikeep tu strong, najipea imani, naambia tu God walai. Niangalie tu walai buda, niangalie tu God. Wewe ndio mtu nimebaki naye unaweza nielewa.
Kuelewa.
Mkoro wangu alishachoka, mzee alishachoka. Wewe ni mtu tu manoma, huwezi tulia. Wamenikemea, wengi wamenikemea. But bro, mimi nimekuwa strong, sijakubali hizo mdomo zini affect. Mimi nilikuwa msee, wewe ongea, ipitie iende. Mimi najua niko na purpose kwa hii life. Kila mtu ako na life yake. Usipo focus, usisikie wivu nikifocus.
We focus, mi ni focus, tupatane mbele tusaidia. Na hivyo ndo life sahii bro tunaishi.
Sasa ni shughuli gani ama incident gani ama ni wizi gani ulifanyanga ukakuja ukasema haiwezi endelea hivyo?
Ikuwe ya mwisho. Hiyo acha nikupe incident yenye Sunday ifike mahali nikaacha crime. Ili happen na dem. Manzi sana nilikuja mwenye, si unajua tu madem ni wengi. Obviously nimekuwa tu na madem kadhaa kadhaa.
At the same time.
Yani naruka tu kila ma. Sasa incident ilitokana na udem mwenye niko na yeye. Unaona buda. Udem alikuwa ananipeleka mbio. Design akitaka kitu anataka apewe hiyo masaa. Unanipata? Na yeye blunder nilifanya udem, nilimuonyesha umauru. Like nilikuwa nataka dem mwenye naweza kaa na yeye tuvute ngwai. Vibe yetu ikuwe ni the same, but sikuwa najua kumbe namuharibu. Huo dem ikakuwa like si anajua mi nampenda, na by the way si magangster tunajua kupenda mbaya.
Ni ukweli.
Unapenda na roho moja, unaona. Huyo dem akapata yenyewe ako na bazenga, jina ni kubwa huku nje. Hakuna mtu anaweza mletea ati mambo nini. Sasa siku moja nikiwa rodi, ma snatching snatching tu bado nikiwa na moria. Mi naonanga ule dem akiwa na boys. Boys wanaongea.
Wa area gani?
Kwa highway tu hapo road, walikuwa tu wamesimama tu Juja road, walikuwa wamesimama tu kando ya road.
Hapa Juja Road.
Sasa mimi na mimi jam imeshika kutoka na huko. Sasa tunakuja sasa tukitembea. Tulikuwa si tuna hadi huko nyuma tunawasha, tunakuja huko mbele tunawasha, tunaenda tunaenda. Umeona hiyo design?
Mnazichukua?
Kutoka huko namba 10 yani tunakuja tukifagi. Buda ile ya mwisho sana naendanga kuchukua. Mimi naonanga hivi buda ndo ujue wenyewe. Weak point ya mwanaume ni mwanamke. Wale nilistuka. Hadi ilikuwa karibu ni baki. Juu mafala washaona, "Ah, huyu ni mwizi alikuwa anachukua si." Juu nimechukua simu ikaanguka. Attention tena iko wapi hivi nimezubaa hadi bro. Kwa bahati mzuri ya Kristo niko na yeye. Ako nyuma ameniwekeaga. Akaniambia bro, hebu tuende acha ujinga. Namwambia tunaenda nini? Kaanza sasa kuchizi bro walai. Sijui yani tu nili change.
Juu umeona ule mrembo.
Nimeona huyo mrembo akibonga na bo. Alafu design wana vibe unaona tu wana date. Wana flirt yani design nyingine unaona.
Na demu yako alikuwa shaonesha ni kama anakutoka ama
Hapana, ni dem anaonyesha mimi siwezi kucheza. Nampata bora. Kumbe anani lock ni mwami. Na alikuwa Meru, ni malaya ile mbaya sana bro. Like mi hadi ndo alifanya nikachukia tu story ya madem na story ya udingo. Juu ndo dem nilikuwa nimesema acha nikaze, nimweke fine mjaze maisha iso.
Songe.
Basi anapata hii do hata nikiishika bro niko na mambo mengi kwa cabin. Naona niko na do hii pande ingine mama ananipea stress. Sawa, wase wanaona sasa watu wameanza kusikia wivu, wanaona niko na dem mrembo. Wanajaribu kunigongea bro. Mimi nang'ang'ana venye huku najituma ndo keja kwanza nimweke ikuwe fine nini asinihepe. Lakini pande ingine nikitoka na yeye anaenda nafanya shughuli ya. Nikirudi napata shamaliza ametulia. Unaona hiyo mchezo na mi God, hizi things zangu hazikuwa zinanidanganya. Nilikuwa namsoma movement kanara. Nimenyamaza tu kafala. Mi alafu mi si mtu kupiga dem. Unaona bro. Sikuwa nataka kumpiga. Nilimwambia ni shale tunaweza nifanyia hivyo. Toka tu tujuane.
Au kumconfront hapo?
Hapo sasa si nilifeel ile uchungu bro. Nikawaangalia tu nikalia. Unaona, nikalenga nikaingia ingia tu shughuli ya. Na mi bro aliniona.
Hakukuona.
Sasa ni ile hadi akabaki nasema napigwa hapa nikijaribu kuongea.
Akashtuka.
Mi bro nikajitoa tu kimwanaume. Nikalilia tu kwa choo nikalia.
Ukamgoja home.
Kwa choo nilienda nikalilia. So si nishamjua. Sasa ni kufunga story yake. Na hapo na hapo bro ndo nikaanza nikaona oh, kumbe si tunakuanga tumetumiwa hivi. Dem anakuambia ndio mtafutie, ilhali anaenda anapeana shamba yako. Mi hapo nilisema bro sasa acha nikae. Kama ni kukuwa msafi acha ikae. Nilianza sasa kuingiwa na depression first ndo nitoke kwa crime. Haijakuwa easy. Nilikuwa like nakaa sasa kana za kumbulu na chizi juu ya mapenzi bro. Siamini naachana na huyu dem. Saa siamini kenye yani anadu. Sasa ikakuwa hizo vitu kujiblame bro. Wewe jua nilikuwa nimeanza parara.
Sina vako, sitaki kutafuta do. Natafuta do ya ni heartbreakiwe. Sitaki kujionyesha. Dem ashanionyesha mimi ni bure. Na hivyo nikajibeba bure, nikaona yani dem rembo kama amenitoka. Yenyewe mimi ni bure.
Eh.
Unaona bro? But kumbe aliye juu anaona. Na ilikuwa nipitie hivyo ndo ni experience kitu fulani, cause huo dem amenichanua sana. Sawa. Kasi yeye first of all singeacha crime. Sawa, huyu ndo dem yenyewe nasemanga hadi kaa tuliachana.
Ulikuwa unafanya crime, unapata do, unamtunza bado haitoshi.
Anadushie bas, anataka aonekane. Yani vibe yake ilikuwa ni ya mandume mandume. Ni dem anapenda kushinda maboy. Mimi niko na hapo atuelewa.
Ah.
Mimi na dem ananitambua mi one man. Sawa.
Eh.
Hata tuko kwa shida, tuko wapi?
Tight.
Akufena mi shida si kila siku bro. Shida kwanza mwanaume hawezi chapa, labda akose do. Mwanaume akiwa na do anaweza jiweka hadi wamama wanawake wote wamtake. Na mimi hivyo ndo niliamua na nikasema crime X, acha nihangaike, God atakuja tu afungue njia pole pole nikimuonyesha yenyewe pia mimi nimetulia. Na hivyo ndo God bro alikuja akanishikilia. Nikapatana hadi na ama mori yangu wenye unaona. Na si ati wako wanajua mimi ni mtu bad. Lakini nile walikuwa wanaogopa hadi kukaa nami. But sasa venye waliona wenyewe of late hujasikia mambo shakadula nini nini. Tabu acha tumuite. Na ako na talent. Boys kwanza anaweza yani anaweza kuwa tu yani atulete hadi makasto nini unanipata. Na hivyo ndio hawa wasee sahi tuna medi nao. Sahi tuko na group yetu inaitwa Gonga Utat ya wasanii na kam by the way wasee wakae tu ready. Tunakam na tunakam na ubaya. Si ndio tunadai yani tushike hii industry na kuhakikishia si ni sure bet.
Na relationship yako na wazae iko aje? Mother?
For now tunabonganga.
Mzae?
Tunabonga.
Eh.
Hatuna ubaya cause ako area.
Ako area?
Ni mfanya biashara hapo round ako na hoteli na duka.
Mnakutananga? Ako na hoteli?
But sasa ni ile unajua sasa yeye alikufanga roho na mimi.
Mm.
But sasa ndio at least nimeona venye naona nimetulia, at least ameanza kuona peace kia.
Mm.
Anaona yenyewe kuna kitu unadu ya maana, umeona.
Eh.
Naenda hapo na buy ya my siblings to yogurt. Anaona hey, yenyewe idoni clean si ati yo, unaona.
Mm. Mm.
Jua bado kando na hiyo bado nauza viatu, niko na makofia. Mimi napiga shughuli zote.
Eh, uko na shop?
Si shop niko nazo ziko tu hapo hiyo base.
Oh.
Makofia, viatu.
Hiyo base yenu wote.
Si tunakaa brotherhood.
Inaitwaje?
London.
So hiyo area tumetoka hapo ndio inaitwa London.
Inaitwa London. Hapo ni brotherhood. Hakuna mtu ako juu ama chini, si wote tuko hii.
Mbona inaitwa London? Mbona jina London?
Bora bora uko na roho mzuri tunakaribisha, unakuwa we tunaelewana.
Mbona mnaita London?
London. Yeah, because London kitu ya kwanza ni seme like si ki youth. London ni place yani iko cool. Place yani iko na mali haina mambo mingi, ni place unaweza enda tu starehe, ni ka bar.
Kama London majuu. Ah.
Saa hiyo ndio maana tuliita London.
Ah.
Umeona? Yani ni place ya starehe.
Yeah.
Ukiwa na do kuja utulie, cheza pool, cheza PS, unanipata. Mambo ni mingi, cheza yani kuna ma games tu ni nini.
Ah.
Ni place yani tunataka tuinue wasee wajue wako wanatoka hizo mtaa zingine wanakaa. Na ndio maana unaona sahii wameniweka hapo kaa papa juu wanaona mimi ni msee kuongea niko fine, najitambua, naweza ongea mbele ya watu crowd. Umeona?
Mm.
Sawa wakanifanya gang member na wananishikilia nini, unaona hatuachiliani.
Eh. Eh. Alafu mother?
Hiyo ndio maana ya London.
Mother ako wapi?
Mother yeye alioleangwa, ako na watoi wawili, like life yake tu bado inaendelea.
Ah, yeah. Alieleka wapi?
Alioleka huko Kiambu, Limuru, Ngesha.
Ulimwona lini mwisho?
Ah, yeye huo tunaongeanga hadi saa hii.
Mko tight na mother?
Tunaongeanga, tuko tight cause alikujanga akafeel ile regret
Mnakutana? Alikuongelesha?
mbaya. Saa hii alikuja akaniomba msamaha.
Hiyo ni poa, si ndio?
Like saa hii hadi ukiona njia inafunguka ndio pia ile love ya wazazi inaenda, wanaenda wakiona wenyewe kijana wetu tulikuwa tunamchukulia hivi, but tunaona at least amekuwa mstrong.
Mm. Eh. Eh. Mm.
Hadi hawana feel ile guiltness tu. Na mimi bas Zilikuwa bas.
Eh, wanaona hizi vitu ulipitia. Hawakushikilia. Unaona?
Walikuwa wananichukulia vibaya.
Juu I'm sure kuna majirani wenye walikuwa na watoi wao hadi maboys hawakuachilia watoi wao na wameendelea wako sawa.
Exactly.
So wana ndio hiyo guilt sasa.
Bas,
Ulimwona lini mwisho ili kumuona, si kubongesha, kumuona?
juzi.
Juzi. Ah, ulienda ama yeye ndiye anakam?
Mi ndo nilienda kumuona.
So ukiendaga huko huu step dad ako sawa ukikam?
For now hayuko, alienda kazi majuu. Ni msee anafanya kazi ng'ambo.
Imechukua time. Ah. So mother ako mafutani?
Njia ilikuja ikamfungukia.
So mother ako mafutani?
Ako mafutani but bro, mi potential yangu haikuangi kutegemea.
Hiyo ni kuwa mwanaume.
Bas, siangaliangi hizo.
Yes. Yes. Si wanaume hata sister yako akiwa aje.
Nilishakubali kuumia. Nilishakubali kuumia.
Yeah.
Ndo pia mi nipate zangu. Design, hakuna msee anaweza kupangia do yako. Kuliko mwenye anakupea anaweza, leo atakupea kesho akurushie mdomo. Unasahau nilikupea. Sasa mi sipendi hizo. Mi bro natakanga kukaa na wasee poa. Ukiwa na shida, chukua na nasahau. Mungu atanibariki. Baraka tu ndo nadai tu for now cause nimekuwa na manuks kwa life. Sasa hii taka tu baraka after baraka. Yaani nido tu vitu poa, unapata. Na najua God lazima atasikia. Bana.
So sahii kuna mrembo mwingine?
Sasa hii sitaki mapenzi hadi.
Ni lini tangu uachane na ule?
Huyo dem, si ni sahi one month.
Eh. Ah, ile mwenye ulisema ulipatana naye.
A month. Huyu Charlotte.
So we ucrime umeacha tu juzi juzi. Si kitambo?
Crime, si ati ni kitambo.
Ah.
Niko na one year. One year sahi kutulia.
Si umesema ile time yenye uliona ule dem ndo ukaachana na pia ucrime. Ama ilichukua muda pole pole?
Bas. Si ndio tukijuana, unanipata?
Ah, ah.
Ndio sasa tukuje tuachane, tulikuwa tushakaa.
Ehe. Eh.
Umenipata?
Eh.
Juu anakuweka ashakuonyesha hii kitu. Alafu ni vajo, ni tamu aje design. Haudai kutupamba, ni tamu saa design asha grab attention yako.
Ati ni? Eh, eh.
We kitu unaweza ukimtoka labda uko unaenda kumtafutia do urudi.
Ukampenda.
Hauwezi enda ati kwa dem mwingine ama ni. Sasa hapo ndio huyo dem ilifika mahali akakaa na mimi akakaa na mimi akaanza kuona hivi vitu nadu sipo. Lakini kumbe ni after sasa ashajua ujanja ujanja.
Eh.
Na ashajua ujanja amepata huko marada zingine anaona saa hata kula hizi za ui. Hapo ndo akaanzanga saa kuni underrate. Na mimi sipendi underrate.
Underration.
Kaona tu ka wewe ulikuwa tu wa msimu acha iishe. Na mi sahi bro, sahi na focus on money. Nataka nipende do hadi nipende. Nikuwe naamka tu naona magari zangu nafurahi. Kuliko nione kuma hapa inaniletea stress. Itakuja niigonge, kesho igongwe na nani, hata itatupea ugonjwa.
Eh. Nikupe stress ya kung'ang'ana kuikeep.
Sahi wanaume wa sahi mnafaa mnachanu. We boy child hapo nje sahi unafaa unafikiria ganji, masiwa. Usiogope kuumia. Kuumia haikuangi kila siku. Na usikuwe mtu kuongea shida zako. We nyamaza, kwa shida lilia Mungu, anasikia. Sahi watu wa focus na do. Ama demo sahi, wanaenda huko na wababa. Wababa sahi ndo wanasema.
Jado.
But sasa unaona ni demo anajiharibu, hata kaa sana.
Eh, haizi mewa.
Anakamuliwa. Ule mzee si unajua yeye ni mzee, mde mdogo, anamchapi. Juu unaona wewe si unanipata.
Nakupata.
Dem mdogo akidinyo obvious na msee mbigi kumliko anamkamua. Anafanya anachapa. Sasa huyu dem ako hapo, sasa iko situ. Na mimi nilimnana, nikamnana, nikasema story ya mapenzi X. Hivyo tu.
So the last time ulidate ni one month ago. Lakini huo ni dem tofauti, si ule, si ndio?
Ni huyo huyo. Yaani hii relationship yetu bro unajua imekuwa design gani? Mi sitaki but anajiforce.
Ah,
Umenipata? Anaenda anarudi. Sasa hiyo hakuna relationship.
na alisha kubo.
Sasa ile sasa mi yenye sana nasema hiyo one month ni yenye sasa mimi mwenyewe niliamua na nikaamua. Na hadi saa hii hata akakuja, ai labda nimtoe mbio. Sitamsikiza tena. Sitamsikia walai bro juu ule nyonyo anani confuse, si focus na mambo yangu.
Labda mtoe mbio. Eh.
Ashajua usanii ndio inataka attention. Sasa unaona yeye hataki hivyo, anataka yeye ndo apewe
Ah, ashaanza hadi kugwarana na vitu zenye unapenda kufanya.
Ni sana unaona yeye sitaki umess na life yangu.
Ah.
Bana.
So saizi leo shughuli zako ni gani?
Sasa mi shughuli zangu si tunakinda tu hapo ma ice cream. Tuko na tu hiyo base hapo pool ukitaka kucheza.
Na hustle hustle tu kidogo kidogo, nikiekelea pande ya ngoma. Do, yani naekelea pande. Niko na ma project na nadai support mbaya.
Bro, uko talented. Bro, we ni mfiam.
Shukran, shukran.
Bro, uko talented.
Shukran bro.
Unajua msee akikuona hivi haezi jua.
Eh, haezi jua.
Unajua kuna wase wengi, nishabonga na wasanii wengi wana upcome, anakuonesha link, unasikiza unasema Lakini bro uko sawa.
Labda ukae na mimi. Mimi ukikaa na mimi utani. Au bado. Umetii, shukran.
Na juu ya life ya ghetto opportunities ni chache hapa. Unaona hapo venye umeanza, do whatever it takes, usilose focus yako na usanii, especially ngoma, especially mademu wanakaa sijui nini.
Kweli.
Unaona hiyo focus nimekuwa nao saizi, si dem akuje dem, yani huo dem ameanza kusema ati sasa anataka upate time yako mob kushinda shughuli, na shughuli ndio italeta.
Yeah. Eh, tutakula
Hapana, hapana. So mi kinaweza sema uko so talented. So before tumalize, nadai ubongeshe wa Kenya.
bana, shukran.
Kwanza kabla wa Kenya, nataka uonge na wase wenye wako kwa crime saizi.
Kitu ingine mi naweza sema, maboys hapo nje wenye wanapiga crime, ama kama unajua sahii wewe yani umeweka tu akili yako ni crime, manze sare tu mapema juu wenyewe sahii generation tunaenda bro, waizi wanaenda wakimalizwa na technology inaenda ikiwa mi. Sasa kama ni phone snatcher huko highway, barabara saizi kuna CCTV. Sahii watu washajua CCTV, like ni ngumu upatch. Sasa mi naweza waambia tu, we kani boys tu, we jitume, usiogope. Shida kuumia lazima uumie, hiyo ndio kuwa boy child. Sasa ukiogopa kuumia wewe ni mama, wewe hufai kukua mali wanaume wa juu. Hata ule msimu mwenye ako pale juu alianzia chini, na kaa alikuwa muoga kuanza, angefika mali yako. Na ndio maana una mayouth wa saa hii tulizaliwa tukapata yenye wako nayo, tunadhani walipata rahisi. Sasa mi naweza waambia bro, trust the process, kuwa patient. Pia jaribu sana upunguze drugs kama unatumia drugs, like drugs sana sana ndio ichangia boys kufanya crime ni nini, unaona? Juu unaona like unataka utumie ile mavitu zako, una do, hauna shughuli unaweza fanya. Sasa unaona utasikia tu kuchukua mkono refu refu refu. Sasa kama ni kijana hapo nje manze, hustle, acha mambo mob, focus sasa ukiwa youth. Juu miaka ingine inakaa hautakuwa na nguvu, unaenda ukizeeka bro. Unaenda ukizeeka na ukidhani utazeeka hiyo time uko na msee atakusaidia, na saa hii haujapanga foundation, hakuna mtu atakusaidia. Hata heri saa hii ukaze uzae watoto wako, ung'ang'ane wasomeshe, ndio siku unazeeka at least wakuja wakusaidie. Wasemange ati ama wase wasemange we ni bure. Hii dunia tulikuja kuacha legacy, na hiyo ndio kitu mimi najuanga. Lazima niache legacy yani yenye hadi hata siku ndaenda kwa Mungu, wase watasemanga yenyewe yule kijana alikuwa mpo. Mimi nataka nilete yani different way move yani. Bro, mimi naweza zungukanga streets today today, bora tu niko na do, niangalie tu wase wa jamanga kuliko nichukue do niende bukla. Mi kwanza pombe nachukia mbaya, teri mvute ngwai. Mse rafiki wa pombe sipendi. Juu ni mse anakuguide yani kwa ulevi, unajua mlevi afikiri. Hata heri mimi naweza sema ngwai nikivuta inanipa meditation nafikiria na kwenye niko focus na jita meeting. Hapo hata mse akikaa sidai historia. Mimi nadai nijite tu meeting. Nipange tu life yangu bila kujiingiza kwa mambo mingi mbaya mbaya. Unaona? So wase hapo nje, kitu ya kwanza acha pombe, focus. Focus. Hata ngwai siwezi sitakwambia tuvute. Ka uvute usivute. Usivute juu unaona watu wanavuta. Utaingia na labda damu yako iendani, uchizi. Uvuta ngwai, umeanza kuvuta ngwai tu jana na uchizi, unaona? Sasa focus. Hii life purpose imetuleta ni kufocus. Wewe ukilia shida ni wewe hutaki kuamka utafute. Juu mtu mwenye analia shida ni mtu lazy. Na pia Mungu alisema mtu afanye kazi asikule. Na sisi tulise. Sasa kijana hapo nje ng'ang'ana, tafuta hadi si lazima uko na connection. Tembea, jibonge kwa watu. Kuna watu wazuri huko nje. Msee anaweza kuunderstand juu pia yeye labda ashaikuwa kwa hiyo nji. Kitu mzuri ni wewe kaa youth ji express. So hii mali unaona tu unataka kusaidika, tafuta the right person. Si kila mtu yani tu ndio ukimwambia.
Tafuta tu mtu wa wenyewe unajua ako mature, mtu at least amepitia life, anajua mob nini nini. Huyo ndo mse at least anaweza kupea another way, unanipata?
Yeah.
Na first nilisema kwanza before ende kwa huyo God fao. God ndo kila kitu, namweka mbele. Yeye ndo kadere.
Nini hizo maalama ni za nini?
Hizi ni tattoo nilikuwa jaribu kuchora
Ah, hii ni tattoo. Hizo hizi.
Hizi ni manyoi,
Eh. Manyoya ni nini?
visu,
Hii ulidungwa lini?
ni vita. Hii nikiongelelea jo itachoma, italeta mambo mingi.
Hebu nipe hii story. Eh. Tachoma.
Yeah.
Ah, okay. Hebu onesha kwa kamera. Hataki tutaleta ngori saa hizi. Sasa hivi tunataka kuacha vitu nyuma.
Hadi zingine zilikuwa huko kwa tumbo, unaona?
Aha.
Kuponea tu.
Hizi msee alikuweka.
Zile anakuhata tu ukijaribu
Eh.
ni noma buda, vita ya mayutu huku nje acha tu.
Okay, so sasa nataka waambie Wakenya kenye unajiinvolve nayo saizi ni umesema viatu, paliko alafu
Sahi like sahi tunang'ang'ana business, shughuli na business.
So kama unaweza dai support, wase pia wajue place huko. Kama kuna Mkenya mwenye, kuna Wakenya, story yako ina inspire. So kuna unaweza pata kuna Mkenya anaweza dai, mimi naweza dai kusupport huyu jamaa.
Kweli.
So pia utaacha namba, alafu useme place huko na ni nini support gani unaweza dai.
Mi support naweza dai manze sana sana ni pande ya talent. Mi ni msanii na in future God akini bless natakanga nifungue music, nini studio yangu, nianzishe record yangu kama Wasafi Records, umenipata bro? Hiyo ndio inakuanga target yangu cause mi ni mse najua about music. Kitu ya kwanza nimestand, niko focus, najua rada ni gani naga. Mi ningependa tu msee tu mwenye anafeel tu yeye anatambua mziki asupport. Hata mi ukanisupport siwezi kataa, unanisaidia nisaidie mwingine, hivyo ndio inakuwa. So Wakenya hapo nje, mi ningependa tu mjue huku ghetto kuna wasee wako na talent.
Yeah.
Hata mi kwanza, mi pande ya mic niachie. Mi kazi yangu sana sana tu ni hapa kuandika, kuimba, hadi sauti zinasikia niko na sauti kubwa. Juu kwa booth, ai producer na nice.
Yeah.
Hata shinda akisema rudia. Ngoma naipiga ni venye naanza naimaliza na shughuli imeisha. Hakuna makosa.
Eh.
Najua kupanga mambo yangu. So Wakenya hapo nje, naweza penda support yenyu pande ya mziki. Tupate hata studio huku area yetu Huruma. Yenye tutakuwa tunakaribisha mayouth. Hivyo tu bana.
Okay. Na namba?
Namba yangu ni 0742 58 55 21.
Naita jina gani?
Reagan Njenga.
Ah.
Hiyo ni ya Safaricom, ndio nimeregister na jina zangu za ID.
Okay.
Bana.
Poa Reagan.
Santi.
Nimeshukuru.
Hata mimi nimeshukuru.
Thank you. Na story yako ita inspire wasee.
Manze, inshallah inspire watu huko nje na waisikize na wafollow. Wafollow channel yako by the juu hii shughuli unaanza ni ya kusaidia mayouth.
Ghetto.
Kitu ya kwanza. Youth mwenye ako hapo nje anashindwa hii ni program gani?
Follow Dickens Ngicho.
Hii ni about mareformist yani, like tunataka wale mareformist wenye wako na story to tell.
Yeah.
Ndio hawa wadogo wetu wakikam wakae wakijua kuna mambo zingine zenye wakicheza flat zitawatokea na watajua juu watakuwa ni watoi, na hiyo ni ulimwengu, na ulimwengu ni mbaya mbaya mbaya. Tafakari ya babu.
Okay, thanks manze.
Bana kweli.
Aya, poa poa.